What's up my people, nawaambia stori za wanajeje hapa hivi. Unajua base hapa inakuwa na mastori mingi sana na tuko na baraza za maboys hapa hivi. Leo tuko na topic tutaongelea na tutaiguzia guzia na ni recent event yenye inafanyika kwa nchi yetu. Lakini before tuanze hiyo, wacha tusikie majina ya wakurugenzi ama ni aje? Kwanza hapo na Mamba Tale.
Mi hapa hivi Awino Male ama Yakub Taliban, mwanajore na stori za wanajore.
Aro.
Keep it locked.
Next tuko na baa nani?
Baa zuri, keep it locked. Story za wanajore.
JJ Ajupai mwenyewe.
Aro.
Stories za wanajore, keep it locked.
Yes, hapa tuko na Lennox bana, ukipenda Wuda Koth. Story ni za JJ bana.
Wagwan.
Muda kwa.
Venye tu nilikuwa ni mwasho story ni leo recent event yenye inafanyika kama sasa hivi vile tuko hapa tuko sure kuna maandamano inaendelea, lakini maandamano kuna venye tunaona kuna watu wanaipinga, kuna watu wanaiunga mkono.
Enda ukae tu hapo nyuma ulale tu dakika tu mbao 25 nitakuta ongea.
Sasa tunataka tujue rada ni gani, mbona watu wengine wanaipinga, mbona watu wengine wanaiunga mkono. Lakini hata kiwewe pia hapo hivyo comment section unaweza tupa comment section yako hapo hivyo, mbona unaipinga, mbona una nini. Nikianza hapa na Baa Zuri. Baa Zuri, leo kumekuwa na maandamano, lakini haijakuwa kama maandamano hizo zingine. At least leo tumeona mapolisi wanaweza collaborate na raia kama huko Kisii, nimeona kitu kama hiyo ikifanyika. Wewe unadhania ni changes gani imekuwa kitu kama hiyo?
Unajua kwanza nikikwambia sahii maandamano si ya kitambo. Unajua maandamano bila Raila, hiyo si maandamano mzuri. Tulikuwa tumezoea kwenda maandamano na baba.
Baba kwa frontline.
Lakini saa hii juu baba hayuko manzee, hizo maandamano haziwezi yani government haiwezi wasikia na hizo maandamano zenye mnafanya haiwezi wasikia.
JJ, unaona aje wase mapolisi wana collaborate sahii na watu at least wanaona wakiprotest wanawalinda. Uko sure gava itakata hii Kenya wanasema yenye wenye wali, unajua leo hata si maandamano, leo ni makumbusho, si ndio? Uko sure gava itakata hiyo Kenya wanasema ati wenye waliua au mapolisi waliua majenzi last time wajitokeze na washikwe na wafuate sheria?
Okay, ukianza na maandamano ya leo ati collaboration ya polisi na raia. Unajua pande ingine kama mtakuwa mna demonstrate peacefully. Hii nchi yetu si ni nchi ya demokrasia. Sasa uki demonstrate peacefully, hii hata polisi akiandamana na wewe, hii hakuna shida. Naona eneo una practice your right. Unaona? But unapata hii ingine, nyinyi mnaandamana. Baadaye ile katika ile harakati ya kuandamana ushatoa panga. Hii panga tatizo umetoa wapi? Tumekuona tu vizuri hauna hiyo panga, lakini dakika kidogo ushatoa panga. Dakika kidogo rungu. Unaona sasa, unajua hata ule mwenye kuna biashara yake pale anaona ayano andamanaji kweli, mbona mbeba marungu mapanga? Unaona sasa hiyo ndio italeta mambo mingi yenye sasa serikali itabidi ingilie kati na vurugu sasa.
Oh.
Lakini maandamano naye si mbaya, ni kuexpress what you are feeling, kwa sababu huwezi fika kwa Ruto tu ati Ruto, unajua sisi tuna inafaa una express na but in a good way.
Oh. Boda Cop, una support kauli ya yenye sisi wenyewe ndo tunafanyanga tunauliwa, ama gava yenyewe kulingana na zile sheria wanazozipata kwa government ya juu ndo inafanya tunakuwa hivyo, ama unaona aje?
Yeah.
Wewe perspective yako ni gani?
Okay, mi naona hivi for the past hizo venye watu wamekuwa wakiandamana, ni sisi wenyewe tunajifanya tuuliwe. Juu unapata msee maandamano ikitokea, mavijana wengine wenye hawako kazi wanapata opportunity hapo, ndo wanafanya nini?
Usinitolee watu hapo kelele.
Wanaenda kuiba. Pale wa maandamano watu wanaenda in a different perspective. Wengine wanaenda ku express their feeling na wengine wanaenda kazi kama wanaenda kuiba, wengine nao wanaenda tu maandamano kawaida tu ili serikali waone venye wana struggle. So maandamano ya leo naye mbona ijakuwa kama hizo last kwa sababu mmoja wa 2024 Gen Z walikuwa kitu moja, but hii ya sahii Gen Z wamegawanyika. Tribalism imekuwa, hata tunasema Gen Z ya sahii tribalism imekuwa. So mostly wenye walikuwa leo wenye wamekuwa kwa maandamano unapata majority walikuwa Kikuyu.
Bado.
Juu hebu enda angalie Nyanza. Nyanza leo hawajaandamana. Why? Because Gen Z imeingiza ukabila. Hiyo ndio naweza sema.
Oh, umeleta point mzuri sana. Gen Z imeingiza ukabila. Unafikiria ni nini, Yakubu, ni nini nizafanya si kama tulikuwa pamoja na sasa tumeingiza ukabila na sisi kama Gen Z nakumbuka tukiprotest ni last year, si ndio? Kwa nasema tuko tribeless, tuko partyless na sasa naye tuko na party, tuko kadi, tuko nini. Nini inaweza changia yenye si ma Gen Z inaweza kuwa tunajihusisha katika mambo ya siasa na machama?
Hapo sasa ndugu Jeff, nikikupa jibu la hiyo swali lako, kimefanya tena watu wametengana sana sana sisi maGen Z. Unapata tuna ile umoja, eh? Ama mimi nitakusikizia wivu, niko na opportunity, nimeambiwa Yakobo, nitafutie watu watatu kesho ende kazi ya center. Mimi naona yule Jeff anafanyanga kazi yake, siwezi muita hii kazi ingine. Huyu Jeff atakuwa na pesa mingi sana kunishinda. Niache opportunity iende hivyo. Nashika. Saa kwanza naweza sema watu wako tumbo joto, jealousy, watu wanasikiziana wivu.
Wivu ya.
Roho ya baba zuri si roho yako, na roho yangu si roho ya Joseph pale ama Vodacom, eh? Ingine pia vijana, eh? Vijana hawana kazi kabisa, vijana hawana kazi kabisa. Yenye hakuna venye utakuja mahali wewe ni kiongozi, unaongea unaambia watu unataka wafanyie hii, wakurudishe mahali wafanyie hii. Yet hiyo time uko hapo already uko na hiyo power, eh? Na hakuna hata kitu yote umewahi hao vijana, unawapita ukiingia kwa nyumba yako. Na hiyo italeta mchanganyiko, hautasikizwa kabisa.
Ah. Ukisema vijana hawana kazi, unajua wanasemanga fight today for a better tomorrow, si ndio? Hii fight tuna fight today kwanza for a better tomorrow. Mbona tusivumilie? Ndio hatuna kazi. Mbona tusivumilie tujitenganyike, lakini tulianza hii safari vizuri sana tukiwa pamoja. Lakini safari tuko karibu kimaliza tukatawanyika.
Watu wamekuja katawanyika, ukiwa keen sana. Utengano imekuja ikaingia baada ya Raila Amolo Odinga kuaga dunia. Sasa ndio imekuwa kila mtu wenye alikuwanga Azimio la Umoja, eh? Wamekuja wakatengana, maana mtu anaona sasa afuate Sifuna, mwingine anaona abaki na Arati huku na kina Gladys, mwingine anaona Raila amekufa na ndugu yake ndo ameachwa mwenye party. Mimi niko huku kwa huyu ndugu ya Raila, ndugu ya Raila bado ni Raila, unashika? Hakuna sauti moja mno.
Oh, bazuri. Wewe unafikiria sasa tunafaa tufanye aje ndo tusitengane, ndo yani sasa hata tukikuja election unajua bado hatujamaliza safari ama naje order kwa safari bado tunaenda.
Bana.
Tufanye aje ndo turudi tena pamoja?
Unajua kwanza maandamano ni viongozi wanaharibu.
Viongozi wanaharibu maandamano. Aje?
Kiongozi anakuja analipa vijana, endeni muharibu, ndo waseme ni akina nani ndo waliharibu, unaona? Hiyo kwa lugha ya kimombo tunaita goons.
Oh, goons.
Wanatuma magoons mahali, wanatuma magoons mahali, wanaenda wanaharibu.
Bwana inabaki.
Wakishaharibu wanasema ni wenye walikuwa wanaandamana. Na labda wenye walikuwa wanaandamana, walikuwa wanaandamana pole pole.
Pole.
So pia goons wanaharibu maandamano, pia viongozi wenyewe wanaharibu maandamano. Sasa ni hivyo tu, inafaa tunaangalia pia hapo kwa venye viongozi wanaharibu maandamano.
Lakini siku hizi kwa hizi maandamano kuna wanga na polisi. Mbona wasipige gun risasi? Wanapiga ama watu wanapigwanga wanakuwaga maguni. Ni venye tu wanasemanga tu ni watu wanaendanga nini? Wanaendanga maandamano. Mbona wasishike hata maguni? Uliona hiyo kwanza hiyo incident ilifanyika kwa kanisa.
So mapolisi wanaonanga kama magoons washaanza kuharibu mahali, ndio maana wanawashikanga. Ama ndio maana ameanza kupiga risasi.
Katika hilo swala, Jeff, goons.
JJ, yeah. Eh?
Unajua sasa zile waandamanaji wanaandamana, hatujui.
Gun ni
Unajua mimi nitatoka hapa, mimi, wewe na wewe tumeenda kuandamana kwa njia ya ustaarabu, peacefully, si ndio? Baadaye utapata sisi tunaandamana but kuna wale watatake advantage au magoons. Sasa unaona polisi akishaona mmoja ashavunja mali ya mtu, hapo ndo sasa pia atachukua tu hatua.
Hatua.
Hatujasema ati tunapinga maandamano, tunapinga vijana wetu. Ah, la. Ni ile tu tuende na mikakati istahili yenye inastahili. Kwa sababu hata leo nimeona pale Orengo anatoka mbio, anapanda pikipiki na ndo mmoja wa waandamanaji wenye anaambia vijana waandamane. Hiyo inakuonyesha nini? Hapo si kuna inaibua maswala, si ndio? Inaibua maswali mingi. Kwa nini? Inamaanisha wanatutumia. Na haifai watutumie vibaya.
Sasa unasema Viongozi ndio wanachangia sana maboi kwenda maandamano na kuharibu vitu za watu. Viongozi sana sana na wao ndio wanafanya nini? Kwa nini wanafanya hivyo?
Unajua viongozi wanafanya hivyo kwa ile tunaita aje interest, personal interest, ya kimombo tutasema hivyo. Personal interest. Ye unajua yeye anataka mahali pake ndiye mzuri. Ndio maana atafanya juu chini aharibu ya mwingine ionekane mwingine ndio mbaya, mimi ni mzuri. Sawa. Haswa sasa katika ile wakati hii tunaelekea kampeni hii. Utapata sasa kuna wale wanataka kuharibia wengine jina na kampeni, unaona? Anatuma magunza sema si wangu, ni wa ule, unaona? Ni hivyo tu kutumia vijana vibaya.
Vodacom.
Yeah.
Unafikiria wewe mbona hujaenda leo maandamano? Leo kulikuwa na maandamano na majenzi ndio wanaandamana leo.
Unajua hajaenda maandamano.
Hapo kwa majenzi.
Tuko naye hapa.
Hapo kwa majenzi. Gen Z ya sasa kama nimesema si ya 2024. Ya sasa hii.
Umesema hii ni ya biashara.
Hii ni ya biashara. Yaani maviongozi tena ndio tena au maviongozi wameharibu tena hii movement ya Gen Z. Unapata ile kitambo bana Gen Z walikuwa wanashikana, wanajimobilize kwa social media. But sasa hii hata kujimobilize hatuwezi, mbona vijana leo simuona Orengo alikuwa kwa maandamano, why? Alikuwa na some of Gen Z wengine. But na ukiangalia 2024 Orengo hakuwa kwa maandamano ya Gen Z. So ma leaders ndio tena wameharibu hii movement ya Gen Z. Unapata hata last week
Yetu hata tukiongea story na youth for youth, inafaa hata pale bunge inafaa kijana mmoja mwenye ako na akili timamu, najua wenyewe hii ni Kenya na nimesoma constitution, naelewa nini nafanya. Sawa. Hao watu wanafaa wasaidiwe hivi. Unajua unapeleka pale mwenye anataka kukutetea. Hata kama wewe ni kijana pale, ndio masomo yako inafaa pia wewe unajua mimi nikifika hapa kama kijana nafaa nitetee vijana. Sawa. Na sasa katika hii Kenya letu ya sasa nitaona hii katiba yetu tangu hii kuja inamaanisha itabidi katiba iundwe mpya ya kunini vijana, ya pia vijana. Unapata hii katiba yenye iliundwa last hii unapata kuna vitu zingine yani walikuwa wanafanya tu kuharakisha ili ipite, lakini kukaa chini tu sasa kuichambua vizuri ndio sasa iamuliwe sasa ikawa inapita.
2013.
Hawakukaa katika ile harakati ya mambo ya siasa ndio ilitokea. Ndio maana hii ikakuwa hivyo.
Oh.
Lakini kama saizi wanaweza amua kubadilisha katiba kijana, inafaa naenda pale bunge juu mara mingi tumeona hata wazee. Si mbaya, si mbaya kwa mzee juu pia mimi nitakuwa mzee.
Wanalala bungeni.
Siongei kwa ubaya ati unapata kuna wengine wanaongoza mzuri na unapata pia kuna mwingine pale analala tu.
Hata kuna wazee wanaongoza mzuri. Unaona?
Na anafanya tu kazi ya kulala. Inamaanisha nini? Anakula pesa yangu bure na mimi namlipa. Wewe huoni hiyo si nzuri, si badala ya changie ile agenda yenye inaweza nisaidia mimi.
Kilichompeleka pale.
Yeye ameenda kulala pale ilali yake ikiingia yako sawa.
Alafu unajua
Ukisema story na vijana kuchukuliwa kupelekwa pale bungeni, hatuwezi sema tujakuwa na kijana. Ukisema youth bracket inaanzia from 18 to 35 I guess.
Yo.
Mtu kama Babu Owino amekuwa hapo, kuna huu Mohamed Ali alikuwa sijui ni MP sijui ni wa Kilifi sijui wapi huko.
Nyali huko.
Ndio.
Ule ni Nyali, huo Mohamed Ali, Babu Owino.
Mohamed Ali.
Tukiweza ona vijana wawili wote wamekuwa ma MP.
Wameongoza aje?
Unajua tunasema vijana wanaongoza vizuri lakini ni wale
Si wameongoza mzuri. Ndio maana tunataka vijana kama hao tupate nguvu, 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 unaona? Isikuwe tu vijana wachache, ikuwe vijana wako pale, unaona?
ndio hiyo.
Utapata Babu Owino kwa opposition kwa kijana mwingine. Ukipata hata kiongozi wako kama ni kijana atakusaidia sana sababu amejua issue yako, unaona? Kushinda kuna kiongozi mwingine anatokea tu huko na ule si kijana juu venye huko, unaona? Hawezi ku understand, lakini huyu kijana yeye ni youth na melana amejua venye nafaa ukae upole pale vizuri.
Na hata tukiacha mambo mingi pia walikuwa vijana ndio maana walifika hapo.
Unaona? Ndio maana tunataka ma youth. Unaona?
Si ati wanajaribu tu kuignore. Wana ignore tu kile yenye tunataka sisi kama Wakenya wanaangalia mfuko zao na tumbo zao. Na hapo ndo mali shida inakuja. Mimi nitaleta vurugu ama nitaleta shida kwa sababu gani? Nalala njaa na unapata ule mtu nilichagua pale, yeye naona amenunua gari. Gari hata milioni kama 80 ya kazi gani?
Ni mshahara yake. Si maybe ako na biashara zake na mshahara.
Biashara zake gani? Na unaona hii ni pesa yangu ananinyang'anya.
Kama kwa mfano, tuseme example, kama kuna
Anaenda na kula starehe huko. Yaani itaniuma pia misuli itaniuma.
Kuna example hapa.
example kama seme kuna hao viongozi wetu tuko nao saa hizi, ndio? Unapata kiongozi ni MCA, kazi zimekuja za government, Lakini hazifiki kwa ground, unaona? Lakini tukipata youth amejua akipata ile kazi, amejua kuna mayouth fulani haina kazi, ata employ, unaona?
Kama hii.
Na hiyo ndio kitu tunataka, mtu kiongozi mwenye anaweza saidia watu, si mwenye anajiangalia tu yeye binafsi, unaona? Ndio maana tunataka youth, mtu anafikiria, anajua nikikaa na wenzangu nakaa as family, si ati tu nakaa tu bwana nimekaa na unakaa as family na niwasaidie mzuri, kusikuwe na corruption, kusikuwe na ubaguanifu safi. Sasa inafaa tunakuwa na kiongozi mute mwenye ana understand venye tunakaa na understand wote wakubwa wadogo, unaona? Ndio maana ikifika kila mahali kwa barabara mayouth ndio wa kwanza kuingia kwa baro. Sasa hii tunataka tu avoid hizi vitu na kuchagua viongozi wetu wenye watakuwa na sign ujinga ujinga, watu wanasoma na wanajua ni kitu wrong kwa mwananchi anakataa. Sasa tunataka youth, mtu amefunguka unaona?
Akili. Sawa, labda kusisitiza hiyo point yako na bado kukupinga. However much sisi tunataka mayouth ndo atuongoze huko mbele, eh? Point yangu ni si youth tu, ikuwe ni youth mwenye anajua hiyo area, mkaaji wa hapo, eh?
Na si ni hivyo, ndio hivyo sasa.
Watu wanakujanga, eh?
Ndio hivyo, si ndio huyo kiongozi.
Bunge itavunjwa, bunge ikishavunjwa, mtu atajitokeza ameishi Dubai miaka yake yote amedhokoma, atakuja hapa anataka MCA hapa Lindi, anataka MP Kibra,
Na pesa amechanga kwa home bank.
Sasa huwezi pata hivyo tu.
eh? Na si mkaaji wa hapa,
Huwezi pata.
Na atapata.
si mkaaji wa hapa.
Hatapata.
Na si hiyo ndo kenye inaendelea.
Ndio maana nasema inafaa unachukua mtu anajua area yenyu, mtu anajua area yenyu, mtu anajua nikitembea pale.
Hatapata. Kiongozi, si nimekwambia ndio maana ni youth. Nasikia huyu tunaongelea, huyu ni youth mwenye amejua incident, amejua venye street kuko.
Lakini huyu mwenye amegrow na mimi hapa akipewa uradi pia hizi unajua charity inaanzianga home.
Unaona?
Yeye amepewa tugawe hii, ananipea hii, anabaki na mingi. Already nishaona mse ako na qualities of poor leader.
Sasa sijua. Sasa utajua huyu kiongozi wako, lakini tusiblame, sasa tusipige mayouth wetu. Tafute tu mayouth truly, sababu kiongozi ni kiongozi, safi. Unajua mtu mwenye ni kiongozi, true leader ni true leader utamuona, si unaona? Na tunampea, alafu anapatiana example. Ndio tusicomplain ati si nani. Sasa tupatie mayouth wetu tuone uongozi wao iko aje, ndio next time tuongelee uongozi wao iko. Sababu hata kama youth wanataka kusimama sasa, wanataka kuonyesha wengine example. Inaweza kuwa si MP lakini inaweza kuwa hata MCA. Si unaona? Lakini youth mwenye anataka kuonyesha example ataonyesha example hata kushinda MP, si unaona? Kama ni youth mwanafikiria. Sababu ya nini? Usaidizi wake. Ndio maana tunataka kiongozi true na ni youth true. Si bora tu.
Gachagua alikuwa anasema ati kuna venye hii maandamano ya leo ati itafanyika, but si unaona imefanyika. So ma leaders wetu ndio wameharibu movement ya Gen Z, but kaa as Gen Z kama tunaweza tujimobilize na tusisikize hao ma leaders wetu, tunaweza kuwa kitu moja ama hapo awali.
Mimi na nini na.
Kwa majina ni Labrada Otieno. Nilikuwa nasema hii story na Gen Z mambo mingi kuleta na mraia inachangia na serikali. Ya kwanza wanachangia ndo waharibu, waonyeshe mraia ama youth ndo wanaharibu vitu za mraia. Hiyo wanataka kuharibu story na maandamano. Unaona? Na pia vijana pia ifai wakubali kutumika. Unaona? Inafaa tunasimama youth for youth, youth for unity na umoja siku zote. Usifuate tu pesa. Pesa ndio inafanya watu wanakosana, unaona? Sasa tukiwa na umoja kila kitu itakuwa sawa, tutajicoordinate BA. Lakini sasa tukifuata do, hapo kutakuwa na wengine wanafuata pesa, kuna wasa ukweli na sasa tusifuate pesa. Kitu ya maana tufuate uongozi true na venye tunataka kama sisi Gen Z, si ndio? Tutaki mambo mingi, tusitumike yani.
Yakubu.
Bwana Jeff, kusindilia point la Joseph pale, uliuliza, kuna time uliuliza mbona maGen Z hawana umoja. Nikakuja nikakaa chini nikafikiria, nikaona point ingine ninachangia maGen Z hawana umoja ni hii abduction yenye serikali ilikuja nayo. Unajua ile movement ya maGen Z ilikuanga wewe una WhatsApp group imeformiwa, wewe chukua namba ya Baba Zuru uko nayo, chukua namba ule, wote waadu huko. Sasa information ikiwa hapo kwa hiyo block hapo, kila mtu anaona kesho CBD ama JKIA tuta occupy.
Nimepata sio.
Sasa venye leta abduction, uoga pia ikatuingia. Si ni binadamu, lazima tutanyenyekea.
Oh,
Ukisikia nani alichukuliwa ni wiki 3 na nani hajawahi onekana.
tauliwa. Mimi next.
Hiyo tu lazima utaogopa Jeff. Utakuwa tuna courage ya kujitokeza kwa street ati oh, reject finance bill, oh, Ruto must go, oh, one term.
Utachukuliwa.
Hawezi imba hizo vitu na unajua ukiona tu hivi utakujiwa na watu wa suti na Subaru uende missing.
Oh, so nasema story ya abduction imefanya hata hii kitu ya democracy ya tu practice sana kwa
Fear, abduction imesambaza fear.
fear of abduction. Hiyo inafaa andike kwa list yako hapo na fear of abduction. Hiyo ni point nyingine ngori sana. Swala lingine ni maGen Z, Tuliona Kasamuel alikuja akajaribu hapo kwa hata nataka aongoze ongoze akapotea. Sijui nani anajaribu. Mbona hatuwezi pata leader tu ule mwenye anatuongoza? Juma Gen Z tena pia si hatutaki leader. Unajua mahali kila mahali lazima kuwa na kiongozi.
Niko na point.
Unasema aje la brother?
Na maana tulikuwa tumesema kama saa hii election ya saa hii kama Gen Z na youth tunaanza na lazima kwa uongozi inachaguliwa this round, lazima mayouth wakue ndio wapange hiyo nini mzuri, wapange parliament mzuri, unaona? Sababu hapo unapata kuna wenye wako kwa uongozi lakini si viongozi, unaona? Na ama youth hawa ama youth ndio wanajua vitu zinafanyika tu.
Viongozi ngozi.
Sasa ndio maana this round itabidi watu wameshikana na umoja na tuchague wale viongozi wetu wale mayouth wanasimama na tuwapatie. Tukiwasimama nao wakipata, hakuna siku tutai kuja kulia shida, sababu tutakuwa na watu wetu pale wenye wanajua venye kuko na venye kunafaa kukue, unaona? Sababu ukipata saa hii unapata ni viongozi wengine wanakubaliana na vitu za ujinga, unaona? Lakini ukipata mtu kama youth true, ule kiongozi mnataka kusimama youth anajua hii ni kitu wrong, yeye hawezi kubaliana nayo. Ndio maana tunataka saa hii tusimame na umoja na tuchague viongozi wetu kama mayouth. Alafu itatusaidia sana.
Bana, hiyo point ni mzuri sana. Bazuri. Wewe unaweza ongezea nini katika hiyo point? Youth for youth. Tuchague wewe unaona hiyo strategy kwaje? Tuchague viongozi wetu vijana ili watuwasilishe katika hata bunge, wa kama MP, ma MCA. Juu ndo wanajua zile mashida tuko nazo.
Wanajua,
Shida ya vijana tuko nayo ni wako na ubinafsi na wanafungua tumbo pia. Sasa hii ndo wanatuonyesha tutakosa kuamini pia nyinyi wa vijana. Unaona? Kwa hivyo mmeanza hivi ati mmeanza ati mnapewa hii alafu mnataka mtupee hiyo kidogo. Na nyinyi mmeendea mingi. Mshaanza kutuonyesha hata mkiingia huko hakuna kitu mtatupea. Unaona? Mtaenda huko nyinyi mfungue tumbo mkipewa mingi, mtulie tunazo huko, sisi bado tuumie tu huku chini.
Teseka.
Ndio maana nilikuwa nasema aje
Sasa ndio maana nawaambia hakuna ati maboi pia ati yo tuangalie nini. Tuwekeni mse atapiga mboka hapo. Mse tunajua atapiga mboka.
lakini unajua ikianza na one, ikianza na one, lazima kwa uongozi wa next time lazima youth for youth wakuwe, unaona?
Mse tunajua.
Sababu sisi ni mayouth, sisi ndio tuko kwa barabara. Hatuwezi sema sisi tunatokea kwa barabara na kwa parliament hakuna watu wasimamia, unaona? Lazima tukuwe na namba ya mayouth wengi. Ndio maana pale tukisimama tukisema ni no ni no, unaona? Sauti inakuwa ni mo na tunasimama with true leaders sababu anajitokeza.
Ni moja.
Kiongozi mwenye si mzuri utamjua, unaona? Hata nini fanyike. Sasa ni sisi ndio tukiku, unaona? Kiongozi mzuri tutampata na tutamchagua kama tuko na ile na tutasonga mbele, unaona? Na tuache tu binafsi, tukae na umoja, hiyo kiroho hiyo tuachane nao, tukae na umoja venye Mwenyezi Mungu anataka. Hiyo ndio youth for youth. Unaona? Haitaki mambo mengi, tufanye venye kunatakana hata na wengine, alafu uongozi wetu utaweza.
Na huyo kiongozi mzuri unaweza identify aje kiongozi mzuri before tumpe hiyo position?
Before tumpe opposition.
Unajua siku hizi
Kiongozi bora.
Sasa labda nikikukatiza.
Bazuri.
Sasa utajua aje kiongozi ni mtu?
Kiongozi sio si tumeanza aje? Kiongozi anaanza na mtu mwana amekaa na wewe around. Huyu ni mtu ushajua karakta yake, si unaona? Mtu atajificha, si unaona? Huyu kiongozi ako na mazuri na wewe.
Unajua
Ndio huyu kiongozi ndio msimame na yeye. Huyu ni mtu mmeshajua. Huyu ni mtu mwenye tumekaa na yeye ni kweli akipata uongozi atasaidia. Si unaona? Sababu sasa hii akili ya saa hii hata acha kwamba kweli. Hata mtu ajifanye ati yeye achukue kuna hesabu nyingine, Mwenyezi Mungu ako na hesabu yake pia. Sababu sasa hii mraia analia ni ile machozi ni inakonga mzito.
nikukatiza la brother.
Na kijana mdogo hawezi pia kuwa na lawama ile design, unaona?
La brother. Nikukatiza. Unajua hata Yesu alikataliwa kwao.
Kataliwa aje? Alikataliwa aje?
Yesu alikataliwa kwao.
Aje?
Sasa wewe unaweza sema ati yeye youth mwenye tumegrow na yeye unajua hapo kwa wenye amegrow na yeye kuna adui wake hapo bado wenye wanaweza.
Hakuna shida, lakini majority wins. Sababu mtu mzuri ule utaona kiongozi mzuri na kiongozi mbaya upatie tu mbaya. Atapatiwa na wabaya, wabaya atapatiwa atapata kura ngapi?
Badilishe ball hata hii wing.
Ndio maana nakwambia mayouth saa hii hakuna kitu unaniambia kama trust.
Unaona? Yeah.
Hiyo unamaanisha trust, hakuna kitu kama trust. Mayouth saa hii wanafuata do.
Sasa ndio maana inaanza na wewe.
We jua do inaharibu kila kitu.
Inaanza na wewe.
Tubadilishe wing, tubadilishe wing, tubadilishe wing.
Nikiweza uliza like yani sasa wewe woda call.
Yeah.
Yeah.
Wewe unataka kuchukua mtu unajua ama unataka kujua mtu mwenye unataka kuchagua mtu mwenye anakupigia kazi?
Na tusahau vitu zina lead ku demonstration, msahau ka demonstration ndani.
Wewe unaona?
Okay, hapo kwa youth msee mwenye najua na msee mwenye kuna agenda. Unajua tumekuwa na agenda since hizo politics za nyuma. Mtu anakaa na agenda nyingine yake mzuri, but akienda pale hakuna kazi anafanya. Hata sasa tukisema ati hizi opportunities MCAs from MCA, MP tupe mayouths. Kwa sasa ni noma. Juu mayouth sahii wako njaa, majority of us hatuna kazi. Hakuna venye utasimama na una do, unataka for example kiti ya MCA pa hapa Lindi, eh? Umesema unataka kusimama na una pesa. Mayouth wangapi wanatufollow? Tukue tu realistic.
Na una pesa.
Sasa sijui ndio maana inaanza na wewe. Uongozi sasa inaanza na wewe na mimi.
Sasa hapo ndio shida sasa.
Unaona? Ndio maana sasa ndio maana tulikuwa tumeongelea vijana wasifuate nini? Wasifuate pesa. Tufuate nini? Tufuate uongo. Unajua mbona?
Tufuate uongozi.
Sababu hapo ukijitoa, unajua unaweza pata kiongozi mara kupatia do fulani na baadaye wewe utaumia, si ni kweli? Na yule mwenye kupatia kitu ndio yeye amekuja akapata kitu na umekuja ukafurahia. Sasa huyu pia tumwangalie. Mwenye amemfinya mpaka ana do ni government, imefinya mpaka ana pe. Unaona? Ndio maana tunataka tu elect kiongozi wetu, viongozi wetu mayouth wenye watajenga njia, waonyeshe government ni hivi na hivi na kazi zitakuwa mingi. Sasa vitu tunalia ati watu wana job. Hiyo job inacreatiwa na government. Ni inaanza na kiongozi wako, ndio yule kiongozi mwingine. Sababu utapata kiongozi wako unamlilia na ule kiongozi wa ile pande nyingine wase wake wanafurahia, si ni kweli? Ndio maana watu hayuko same. Sasa inaanza na wewe. Huyu kiongozi mnakuja jisana na akisimama kama ni youth. Huyu youth inafaa mwangalie. Msimame na sauti moja, mseme ni huyu na mmechoose ni huyu. Unaona? Kama ni kiongozi mmesema ni huyu, sababu kiongozi unajua hata urafiki yako utajua wewe ni kiongozi.
Unajua katika hilo suala ya Labra hapa hivi nimesikia vile wameongea na mimi nampata. Unajua nampata kwa njia gani? Tuseme saa hizi mimi nimeamua nasimama, naenda kuwatetea pale bungeni. Eh? Niko na ujasiri. Nasimama, yani nimeshaona na vile vijana wanahangaika hapa. Nimeamua, mimi vijana nataka mimi ndo niende pale nitatue swala lenyu. Unaona? Sasa unajua katika ile harakati nyinyi ndo mtanipea support na muniamini, mseme yenyewe juu kunitoa pia itakuwa rahisi. Kwa sababu gani? Mliungana nyinyi wote mkanipeleka. Sawa. Sasa unajua nisipowafanyia kazi mtanitoa kwa haraka.
Kwani kutoa si ndio hiyo? Direct, si ni kweli?
Kwa sababu mliungana mkiniweka.
Na ukifanya kazi mzuri, sio unataka ukae hapo sana.
Watataka nikae.
Lakini hata sisi wenyewe tunajua Kenya yetu vile iko.
Ndio hiyo sasa uongozi.
Kuna Sakaja ilikuwa impeachiwe. Watu walikaza Sakaja hata ilikuwa anatoka, lakini after all
Unajua sasa hii Kenya yetu ndio maana nasema demokrasia iliundwa, na hii demokrasia yenye iliundwa hata ule mwenye aliipigania, wenye walipigania, saa hizi wengi wao wako hapa chini.
Hata ukiangalia ma
Na demokrasia saa hii haiendi na kulingana na vile ilikuwa imewekwa kwa demokrasia.
sasa hivi sasa kitu watu wako.
Unajua kwa nini? Corruption imekuwa katikati. Mimi siku hizi pesa nanunua kila kitu.
Kwani
Mimi tena ninunue hawa, nikishanunua niwaambie oya, mimi nataka kupitisha hii. Na yenyewe kitu napitisha ni mimi ndio inani favor, si ati inatu favor sisi wote.
unaona vitu kama hizo? Uongozi tu wenye sisi tulichagua na sasa tumepatiwa.
Sasa hii itafanya niende nilipe, nikishalipana ipite. Unaona? Na ikishapitishwa ni hivyo.
Na sasa Bazuri uko na kitu ya kuongezea?
Mimi nikiuliza, sema nimewapata kwa maandamano nyinyi wote, si ndio? Mimi ni kiongozi na nimewaambia nataka niwanunulie pikipiki kila mtu, si ndio? Na msiaienda maandamano. Kwenye wewe ulikuwa unasema youth, si ndio? Nikishawaambia niwanunulie pikipiki msiende maandamano. Tena kuna mwingine huko atawapea pesa ingine muende maandamano. Sasa mtaanza kulinganisha hii pikipiki yangu na pesa ingine, unaona?
Ndio hiyo sasa, usiku wa speech yako hiyo inaonyesha vijana wana umoja. Sababu kuwa na umoja hata pesa haiwezi nunua umoja.
Hiyo kununua.
Unaona?
Si ndio maana nawaambia
Unasikia, unajua umoja ni kama maisha, ni ile roho yako, si unaona? Ukipatia msee umempatia 100. Sasa wewe hata mtu akuja kukutrick na nini, wewe umejua huyu kiongozi wako kuna mazuri. Hata mtu akupatie pikipiki hata kama amekusaidia venye huyu kiongozi wako kuna mazuri. Si mazuri tu wewe kwako, lakini na watu wote, si unaona? Hiyo ni uongozi. Hata unajua kiongozi akubaya pikipiki na kuweza kubaya watu wengine.
Sasa unajua
Sasa wengine atafanya aje?
Woda Court kuna kitu unaweza ongezea? Hebu acha usikie
Sasa lakini
niko
Woda Court.
unaangalia kiongozi mtrue.
na kitu ya kusema hapo kwa umoja. Umoja kwanza, umoja haiwezi kuja generally without self interest. Hata sasa hii tunaweza kuja umoja, but ndio venye Bazuri anasema hapo. Mwingine akuje na pikipiki, mwingine akuje na pesa.
Hiyo zinaonyesha hakuna umoja.
Sasa si hapo kwanza first unaangalia ni self interest. Utaona ni nikienda huyu ni gani ita benefit vizuri. Of which si mbaya. Kwa kila kitu watu tunafanya tunaangalia kwanza self interest.
Unajua sawa, nimekupata.
Wewe uta gain, uta benefit aje kwa
Uta benefit aje?
Nimekupata.
nini? So mambo ya umoja hapo tuseme.
Usikia tena kitu, si Ruto alipatiana mapikipiki. Si ni kweli? Na hasa alipatiana pikipiki usema mli.
Si wanalia tu
So nalia tu lakini wako na yeye.
Si tutamu. Wewe mlilia wanalia one time sababu kila mtu anaumia.
Wengine wako one term.
Si unaona? Kwani mafuta inatumia nini? Hiyo pikipiki umpatiwa na mafuta.
Ni mafuta imepanda.
Tunacheki. Unaweza patiwa kitu fulani na baadaye utatumia mamilioni siku zote za maisha ukiumiaga. Na wewe kitupatiwa ni kitu 100,000. Na wewe huyu kiongozi wako Atakuchukua mamilioni siku zote kwako kilia.
Unajua
Ndio maana lazima tuangalie uongozi. Utapatiwa kitu na benefit kwa aje kwa uongozi. Utakaa aje kwa maisha yako hizo siku zote?
JJ.
Sababu utapata kama watu wana sign sign ufala.
Unajua
Mimi mtu ana sign maandamano maandamano, wewe ndio una force watu wanaingia kwa road. Sasa wewe tu kitu wa maana. Wewe tu kitu wa maana tu fanya tu wananchi wakae venye wana supposed kukaa, wakae mzuri bila mambo mengi na vitu zishuke tu venye tunataka. Hapo hakuna mtu utamuona hata kwa barabara hata siku moja, si unaona?
Yeah.
Alafu vijana wasikubali pia kutumika, sababu utapatiwa hata ile do kidogo, ukikuja baadaye si wote tunafi. Sasa umoja na nguvu.
Ah, hiyo bana, vile tu watu wamebonga hapa ni wanajoree manze. Keep it locked na manze tu msubscribe, mshare na mfanye kile comment pia, mcomment hapo hivyo pia zile topic mnaweza taka vijana tugusie gusie, rada itakuwa safi.
Subscribe, mcomment.
Na stori za
Wagwan.
Umoja ni nguvu,
wanajoree.
Stories za wana JJ.
umoja ni nguvu.
Wagwan.
Alele mtoto.
Aro.
Wewe usisema kitu huko nyuma.
Halo halo, mi naweza sema aje? Nejo kwa history ya maandamano. Mr. President, bana, tunataka tu mshahara ikuwe BA. Kama opportunity za jobs zinaweza patikana.
Bana.
Malizia, funga session.
At least pesa ikuwe nono, juu wenyewe jo gharama ya maisha iko juu sana.
Vitu zishuke.
Funga session. Ama funga session different.
Wanajoree kwa ndo subo. Vile tunaweza waambia subscribeini bana jo YouTube, TikTok, kwa hivyo Wanajoree TV,
Bana. Spotify.
Spotify, zote zote ndo zile unaona pale.
JJ
Bana.
Oh, hebu onyesha unaona? Wanajoree zote, Snapchat zote.
siku zote.
Unaenda kureject.
Oscar.
Sasa kiongozi si kiongozi, naenda kupatia pikipiki, wewe ni kiongozi. Wewe mtu mwenye amekuonyesha atakupatia na bado anaweza chukua hata bado mali, unaona?
Eh. JJ, uko na kitu ya kuongezea?
Unaona vitu kama hiyo, lazima tukue na
Kimimi mi naye nitasema haswa saa hii, wacha nisiite mtu mheshimiwa ama nisiite mtu kiongozi.
Mm.
Nakuita kiongozi ama nakuita mheshimiwa, na ilhali sasa utakuja utanipatia shilingi 1,000 ama 500, alafu baadaye uende, sitaki kuona hiyo ni nini umenifanyia.
Tarudi after 5 years.
Umenifanyia nini haswa, eh? Tena bado utarudi tena nikupatie. Mi sasa unajua kiongozi wangu nataka kuona na kile anafanya. Mimi saa zile unakuja kwangu hata nataka nikupatie kura yangu. Na kuambia mimi nimekaa hivi na nimeona juu hii ni reality na hizi ni facts. Tumeona wengi. Unaona? Mimi nataka unipatie hii, hii na hii.
Sasa hiyo
Ila hata unaona ukienda, eh? Mimi kuna vile nimegei nasema enyewe hata sasa ukienda kuna kitu inanisaidia. Na si mimi tu. Hiyo nasema mimi kwa sababu mimi ndo nitapiga kura.
Si uongo.
Haswa sisi.
Na no, ni hiyo.
Tuseme sisi sasa tunaweza itumia hivi. Wewe utupatie kile yenye tunaweza ona hata ukienda. Hiyo ni kama deal hata ukienda, sawa umeenda. Umeniletea tangi hapo, watu wanachota maji ya bure, umenitengenezea choo hapo.
Bode.
Yani unaona sihangaiki. Unaona kuna vitu zile basics zenye sihangaiki.
Gaiki.
Ukinitengenezea mimi sitafuatana na wewe ama sitalialia.
Tukimalizia
Na hiyo ndo inaanza na juu.
Mm.
Unaona kwa presidency sasa hapo ndo tunaongelea.
tukimalizia tu kila mtu.
Enyewe bwana wetu Ruto, tunakuheshimu ama nakuheshimu, lakini mahali unatupeleka unatuumiza.
Tuseme
Hutaki kusikia kilio chetu. Unaenda na wale, yani kuna wale unachukua unaenda unakaa nao State House, but si generally sisi wote. Na hapo ndo kilio yetu inatokea. Kama hata angekuwa nasikia sisi wote, hizi vitu hazingekuwa. Hakuna vile utapatia mimi nalia, unaenda unachukua mtu mwingine unampatia pesa ati aniletee pesa. Itafika kweli hiyo pesa?
Haiwezi.
Sasa atumie tu akili yake tu pole pole.
Ndio maana mtu kama president akipunguza mafuta amekujenga hata wewe asipokupatia pesa kwa mkono wako, si unaona?
Kweli.
Usikiza viongozi kama hiyo. Sasa unaangalia huyu kiongozi wako benefits zake ni gani? Unaona?
Tukimalizia.
Reducing of things. Hapa amejenga kila mtu. Si ati lazima tuende Gwara, kirudi vitu tu zikishuka kwa kadu. Kila Kenya mzima inafurahia, si unaona?
Ah, ye iko sawa sasa.
Unasikiza vitu kama hizi hizo. Tunataka sasa kiongozi mtrue tu, yani mtu.
Unasema point yangu la brother.
Si niko same.
Hii inaendea mtukufu rais Bwana Kasongo, najua di pia unapenda hiyo jina ya Kasongo. Popote utakapotusikia, si hatuna mengi, ila kama hututaki kwa barabara, ibada tujajitokeza wote, kuna magun sugu. Kama hutaki kwa barabara, just ensure everything be affordable, from food, fuel, houses, education, healthcare,
Education, water,
Kweli, kweli.
maternity, everything. Just make them affordable.
zote bana.
You can go even 3 term.
Si ndio? Sasa unaona?
Sasa
Huyu ndio kuja umalizie.
Bana, uongozi ile ni uongozi true. Sababu mzee akitujenga sisi vitu tunadai, hatuwezi taka tutunasumbuana.
Okay, hapo kwa ajuba.
Tunamalizia, unamalizia.
Yeye
Okay, imekuwa mzuri tu sana but tumeangalia venye vijana mbona hawakuenda kwa maandamano, tukajua the reason why Gen Z wamenini, Gen Z wamechukua side juu sasa Gen Z si kitu moja. And sasa vijana pia wako idle sana, of which hii hata si mara ya kwanza. Kuna some days tu yenye vijana watakuja tu kuungana, tusikike kama venye tulikuwa nasikiza hapo 2024.
Wagwan JJ. Ile maneno ya mwisho nizaambia vijana juu inafaa tuungane, ni mikakati zipi tunafaa tuzingatie ndio tuungane, ama ni ule kiongozi mgani mwenye anafaa akuje na ajenda zipi ndio itafanya si vijana tusiende maandamano.
Kumalizia 30 seconds.
Nataka wakiita maandamano, naona kuna mama pale, kuna mzee, alafu kuna kijana. Si kila mtu ni vijana.
Haraka haraka.
Unajua sasa hii suala la maandamano, maandamano ni mzuri kujiexpress. Juu hiyo ndio njia yetu ya kujiexpress. Yenye sasa unajua kama tutakuwa tuna ukifanya maandamano unashikwa nini, tukiwa na uoga.
Funga huko.
Hiyo unajua Kenya yetu itakuwa ile ya dictatorship.
amefunga
Sawa? Unajua ile dictatorship kuna mahali tunatoka. Sasa mimi vijana zetu, vijana wetu, aswa vijana wetu sisi vijana pia mimi aswa. Bado sijafika umri ya uzee. Sema sasa inafaa tunakuja na agenda zile zenye hata tukipeleka swala letu pale mbele yenyewe hata ikisomwa na ina make sense. Si ati tumekuja na zile agenda petty petty. Unajua kuna zile agenda petty petty zenye sasa mimi ni hayo tu.
Haya. Bazuri, tukimalizia malizia, ni ajenda gani mtu anafaa kuja nayo?
Haraka haraka.
Mimi kitu naweza sema ni hatuko one term ama two term. Kitu tunataka tu ni shughuli zipigwe, gharama ya maisha irudi chini, na ni hivyo tu.
Shughuli ipigwe.
Brother.
Male.
Yangu mtukufu rais, all you can do to ensure there are no more demonstration in our country, just ensure there is inclusivity. Include kila mtu. Hiyo kidogo hiyo bora imefikia watu wa ground chini, hatajitokeza kuja kukusumbua ni hayo.
La brada, tukimalizia malizia.
Mimi nasema tu bana president, usiseme ati story na maandamano.